Zangu wa Yuli, naomba mnisikilize vizuri. Mungu hakutuumba tuwe maskini. Si mnakwenda kanisani na wengine wanakwenda msikitini, ila lambalamba msiwasikilize, waongo wale. Kama mnakwenda kanisani kuna elimu nzuri, mkienda msikitini kuna elimu nzuri. Nasema hivi, Mungu hakutuumba tuwe maskini. Umaskini unaletwa na vitu vingine vya ajabu ajabu tu. Kimojawapo ni kukosa elimu. Na ukiwa na afya mbovu huwezi kujiletea maendeleo. Kwa hiyo serikali iliona kabisa huu mfuko ulivyoanza, tulianza kung'ang'ana na miundombinu ya madarasa, madawati, vyoo, watoto wasome wapate elimu. Wakipata elimu umaskini utafutwa tu. Mtu hawezi kulala ana elimu yake alafu anakuwa maskini, haiwezekani. Ana afya yake alafu anakuwa maskini, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana kule tulikoanza tulianza kuangalia hiyo miundombinu. Si sehemu zote tumefanikiwa, lakini bado tunaendelea kuboresha kwenye elimu. Mnajua sasa hivi hata Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya 5, elimu kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari ni bure. Yote hiyo ni kuhakikisha umaskini unatoka. Vituo vya afya vinajengwa sasa, na ninawapongeza sana, na nyinyi mmeanza hapa kwa nguvu zenu kujijengea zahanati. Mimi hilo nimelipokea na mimi nitawaletea support. Mmeshapaua? Hamjapaua? Haya.
Tunamalizia.
Haya, tutaipaua. Sasa hivyo ndivyo tulivyokuwa tulikotoka na mfuko huu, na sasa mpaka tukafikia tuwe tunampa mtu mmoja mmoja hela. Hatujui mipango awamu ya 4 tutakwenda kwenye nini. Tunaweza tukaendelea kutoa hivyo na tukaboresha na vitu vingine, lakini lengo kubwa ni kujitolea kuutoa umaskini. Vita ya kuutoa umaskini sio lele mama kwenye nchi. Hata kwenye nyumba yako ukitaka kuutoa umaskini usilale. Usilale usingizi, yani usingizi uwe adui. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi ninachowaomba, hapo mlipofikia sio mmefika mwisho. Mkaze zaidi, muongeze juhudi zaidi. Serikali italeta hela, lakini na wewe ongeza nguvu yako. Lenga juu zaidi kujiletea maendeleo. Lakini kikubwa, watoto waende shule. Watoto wetu waende shule. Na msiwakatishe masomo watoto wa kike kwa kuwaharakisha kwenda kuolewa. Si hao watoto wanaonufaika kwenye huu mfuko wako na watoto wa kike. Sasa usiseme jamani basi ukaolewe tu na mimi nipate hela. Muache mtoto wa kike asome mpaka hamu yake itakapokwisha ya kusoma. Na yeye ndio akishaelimika atakuja kukusaidia pale ulipoishia wewe, yeye ataongeza nguvu, mtakwenda vizuri juu. Na umaskini kwenye ile nyumba yenu, kwenye familia zetu utakwisha. Watoto hakikisheni wanakwenda shule, muwasimamie, muwape malezi mazuri wanapokuwa majumbani, wafundisheni kazi za mikono vizuri, lakini muwape nafasi pia ya kusoma, alafu muhakikishe wanakwenda shule, wasitoroke. Kuna sehemu moja nimekwenda, baadhi ya watoto wanaonufaika na mfuko huu ni watoro mashuleni. Sasa faida iko wapi? Faida inakuwa hamna. Watoto mwapeleke shuleni. Tumeelewana ndugu zangu, eh?
Sawa.
Mtawapeleka shule?
Ndio.
Mtakazania wakae shuleni?
Ndio.
Kwa sababu wale wakitu tutakuwa na maisha mazuri. Lakini pia tufike tupate matibabu. Watoto wa kwenda kliniki waende. Ni bahati mbaya sana kliniki iko mbali.
Lakini kwa juhudi hizo mnazozifanya, na sisi mkoa tunaunga mkono, lakini mimi kama mkuu wa mkoa tutahakikisha kwamba mabati yanakuja ili muweze kupaua na kuwapata hao wataalamu wa tiba wapatikane hapa. Hatutaletewa na mtu wa nje kuja kutufanyia maendeleo. Humu kwa kushirikiana, kwa kuunganisha nguvu zetu, kwa kuunganisha elimu zetu, tukifanya kazi kwa pamoja, maendeleo lazima tutayapata. Na ndicho kitu ambacho tunakiona sasa hivi, nguvu za wananchi zinatumika sana kwenye kutuletea maendeleo. Vituo vya afya vinavyojengwa, nguvu ya wananchi ipo kila mahali. Kwenye shule nguvu za wananchi zipo. Hata tunaposema kwenye vyanzo vya maji vitunzwe, msiende kulima kule, maana yake lazima upate sehemu nyingine ya kulima na wewe ukashiriki kutunza kile chanzo cha maji ili maji yaweze kukuhudumia na kuhudumia wengine. Pale nguvu yako na wewe ipo, yetu inaongezeka. Hata kama tunaviona saa hizi vyanzo vya maji viko vingi, lakini kuna siku vitakwisha. Sasa tunafanyeje? Nyumba za bati tunajenga, si ndio? Tunawataka wataalamu wa elimu hapa sasa wafanye utafiti wa kina kabisa, wapi chanzo cha maji kipo na kina maji kiasi gani ya kutosha kwa muda gani. Wataalamu wa maji waje wafanye hiyo kazi. Lakini pia tuanze kubadilika na sisi. Angalia hii nyumba simepaua vizuri sana hii. Kuna vitu fulani mkiweka huko pembeni kule, ukikinga maji hapa unapata hata lita 20,000 za kutumia wakati wa kiangazi. Kwa hiyo sasa, ndugu zanguni wananchi, tuanze kuelimika kuvuna maji, hasa kwenye maeneo ya shule, maeneo ya hospitali. Mnapojenga sasa tuweke na kwamba ni lazima tuweke na miundo mbinu ya kuvuna maji. Tumeelewana eh?
Sawa.
Tuna kwenye zahanati tutakayopaua tuweke na hiyo miundombinu ya kuvuna maji. Haya maji Mungu anatushushia hii mvua, sio kwamba ituharibie tu au imwagie tu mazao. Mengine tunavuna, wenzetu huko ndivyo wanavyofanya, wanavuna mpaka anapata ya kutumia mwaka mzima. Jangwani mvua inanyesha, wale wa jangwani wanalima tena, wana ng'ombe wazuri kuliko wa kwetu huko, wanavuna maji. Kwa hiyo na sisi tutoke nje ya box, tuwaze vizuri, tushirikiane, tujiletee maendeleo hayo. Naamini sasa mtakapokuwa mnamaliza mnajenga pale shuleni, na swala la kuvuna maji mtalizingatia. Mnapojenga zahanati, swala la maji tutalizingatia. Na sisi kwa hapo kwenye zahanati tutaleta na lile tenki lile.